Tunatakiwa kutoa mashirikiano ya dhati katika chombo chetu hichi cha uhamiaji kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaimarisha usalama wa nchi. Ndugu zangu, hawa ambao tunawaona mbele yetu, hawa ni vyombo vya usalama wa taifa, lakini nyinyi ndio usalama wa taifa wenyewe. Wananchi ndio usalama wa taifa, kwa sababu usalama wa watu ukitetereka, hatuwezi kufikia yale malengo na azma ya serikali. Lakini na wananchi na wao hawatoweza kuishi kwa usalama na amani. Tunapoambiwa masuala mazima haya ya uhamiaji, wako watu wanaingia na wako watu ambao wanatoka. Wanaoingia hawaingii kihalali, juu tujue kwamba inaweza ikaja ikaleta athari kubwa sana katika mkoa wetu au katika nchi yetu. Wako watu wanaingia kwa nia njema, lakini kuna watu wanaingia hawana nia njema na nchi yetu. Tusiwafiche, tuwafichue kwa lengo la kuwatolea taarifa ili maafisa wetu wa uhamiaji waweze kuwapa mashirikiano kuweza kujua taarifa zao. Na lengo letu sisi si kumdhalilisha mtu wala kumwonea mtu, bali ni kuhakikisha kwamba right ya mtu inabakia kwa hali ya utaratibu ambao umewekwa na ofisi yetu ya immigration. Tunakuwa tunafahamu watu wanaoingia, lakini baadhi yetu hatutoi taarifa. Mimi mwenyewe nina uzoefu mkubwa sana kamanda, kwa sababu mimi mwenyewe nishakaa miaka 4 na miezi 6 kule wilaya Micheweni, na kule kuna bandari bubu zaidi ya 74 ukilinganisha na wetu. Kwa hiyo vichochoro ambavyo viko kule, lakini na bandari ya Shumba inavyotumika kuingia na kutoka pamoja na bandari nyingine pale, tukiingia kwenye Tumbe kuna eneo pale, lakini kuna Kinowe ambapo kuna eneo la Wapape, kuna maeneo mbalimbali ambayo ni bandari bubu kabisa na watu wanashuka na wanaingia kwenye mitaa. Lakini pia tukiingia kwenye eneo la shehia hii ya Kiuyu, ile ni shehia ya kifundi, lakini kuna Kiuyu kwa maana, lakini pia kuna sehemu ambayo inaitwa nani kule kwenye bahari kunaitwa vipi kule? Bandari Kuu. Wewe mwenyewe utakuwa shahidi kwamba tulikwenda tukaikuta jahazi, yani hizi meli zinazokuja hapa ni mbovu. Imani yetu kwamba hawa wanaokuja hawaji peke yao, wanakuja na watu ambao wanawateremsha, na kama wanawaingiza watu hatuwezi kujua kwamba wanaingia katika hali ya usalama au wanaingia kwa matatizo mengine, kwa sababu tunajua wengine wanasafiri kwa sababu wanahitaji usafiri, lakini wengine wanasafiri kwa sababu ya matatizo. Kweli si kweli? Kwa hiyo tuna wajibu wa kutoa mashirikiano, na nisisitiza hili kwa sababu moja ya kazi ya sheha ni kutoa mashirikiano kwa taasisi zote zinazokuja katika shehia yake. Lakini pia katika semina hii nimepewa taarifa kwamba kutakuwa na mada mbalimbali ikiwemo suala zima la maana ya uraia. Na hapa tutaelezwa kuna uraia wa aina ngapi kwa mujibu wa katiba yetu ya Tanzania, lakini na sheria ambazo ziko under control ya wizara hii au ofisi hii ya uhamiaji. Watatueleza. Tukipata kujua nini maana ya raia wa Tanzania, tutafahamu nini ambacho tunatakiwa sisi tukifanye, kwa sababu tutajua nani raia na nani si raia. Lakini mada nyingine ambayo nimeambiwa kwamba tutaeleweshwa aina za raia kwa mujibu wa sheria. Sheria nayo inaeleza aina za raia. Sisi hapa tunajua kwamba kuna ile raia wa urithi ambaye anazaliwa, au sio? Lakini kuna raia ambaye pia anaandikishwa, huyo ni raia pia. Nchi ikikubali lazima aandikishwe kwa mujibu wa taratibu, hana tatizo, basi anakubalika. Akikubalika ina maana foreign affairs watamtafuta yule mtu, watathibitisha. Wakimaliza hapo, ina maana kwamba yule mtu anaweza akathibitishwa. Tusiwachukue watu sisi Wako baadhi ya masheha, nasema hili kwa ushahidi, nasema hili kwa ushahidi. Kamanda ulikuwa wewe hupo, lakini huyu kamishna sasa hivi analifahamu hili swala. Wale watu wakifika hapa wanakuwa rahisi kutafuta vyeti vya kuzaliwa, na sisi tunakuwa na harakatisho la kuhakikisha kwamba tunakwenda kufuata zile taratibu ili yeye apewe nini? Cheti. Yule mtu si raia, na kama si raia afuate taratibu ili aweze kuwa raia. Tunafanya utaratibu, unamwambia wewe mama yako ni Fatuma, baba anapangiwa Juma, anapelekwa pale. Affidavit form iko wapi? Anajaziwa, anapelekwa pale. Hivi vitu ndugu zangu nawaambia vitawaumbua. Tulichukua hatua kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili mtu mwingine akijitokeza, sheha, wewe mwenyewe ndiye ambaye utabeba msalaba. Tafadhalini sana tushirikiane na wenzetu wa uhamiaji ili kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na matakwa ya nchi. Na kufanya kinyume na utaratibu ina maana ni kuvunja sheria ya nchi, ni kwenda kinyume na sheria. Tuelewe, tunaweza tukaona ni jambo dogo, lakini haya mambo ni makubwa na haya mambo ni mazito, lazima tulifahamu. Ndugu viongozi mbalimbali na ndugu masheha, pia nimepewa taarifa kwamba kutakuwa na mada ambayo inaeleza utaratibu wa kuomba uraia wa Tanzania. Kwa hiyo haya yote haya ambayo tunayasikia au tunayaona, ina maana kwamba lazima tufahamu lengo na dhamira ya Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo jeshi letu hili la uhamiaji lipo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mada hizi ambazo zitazungumzwa hapa, lengo lake ni kuhakikisha kwamba kila mmoja baada ya kufahamu anakwenda kuyafanyia kazi. Mada hizi zitaweza kuwawezesha nyinyi kujua nani uhamiaji mlowezi. Tutaambiwa maana ya mlowezi ni nani, tutafahamu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tutajua nani mhamiaji mlowezi, lakini pia tutapata kujua mhamiaji haramu. Tutaelezwa nani mhamiaji haramu na ili sifa zake ni zipi, tutamfahamu kwa mujibu wa sifa zake kwamba huyu ni mhamiaji haramu. Lakini pia tutapata kujua wajibu wa masheha kwa jeshi la uhamiaji. Kwa wale ambao wanatoa mashirikiano, tuendelee kutoa mashirikiano. Kwa wale kidogo tulikuwa tuna hata hata, tuondoshe hata hata, tutoe mashirikiano, kwa sababu moja ya wajibu wa sheha ni kutoa mashirikiano kwa taasisi za serikali. Na yasema haya kusafisha, na yasema haya kusafisha, kwa sababu huu mkoa huu umepewa salama, sitaki shari. Tumeelewana vizuri? Mimi ni salama, sitaki atakayeleta shari na mkutano huu. Tumeelewana vizuri? Tukae tujipange. Kuna kipindi ofisi yetu ilitaka kutaka kujua tu uhamiaji, wale watu wenye asili ya Msumbiji. Watu wakasema maneno ya kusema, wakaeleza ya kueleza, hatujui nini kinachotakiwa na ofisi ya uhamiaji. Mimi nataka niwaambie, kuna watu wanakuwa wale wanawatafuta. Alikuja balozi wa Msumbiji hapa, wale watu tuwapate wapi? Si lazima watambulike. Sasa kama hawajatambulika itakuwaje? Kaja balozi wa Msumbiji anataka aonane na watu wenye asili ya Msumbiji, ikawa watu wanawasha, maana kuna nini? Sasa wewe unaambiwa unaitwa, wewe njoo kwanza usikilize wito. Ukishakusikiliza wito utapata la kuambiwa kule. Kwa bahati nzuri kukawa kuna zawadi, watu wakaanza kulaumiana, hatukujua, na kama ungejua. Haya mambo yana faida yake na yana athari zake, lakini sisi twende kwenye kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, tunatekeleza wajibu wetu, tunatoa mashirikiano katika kazi zetu. Nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kuwasihi tuwe watulivu, Wastahamilivu. Lengo la semina hii au mafunzo haya ni kila sheha kuwa na wajibu, kufahamu wajibu wake, lakini pia kuongeza uzalendo katika kufanikisha azma na malengo ya nchi yetu. Tunasema raia mzuri ni yule ambaye anafahamu usalama wa nchi yake. Usalama kwanza, hili ndio jambo ambalo linahitajika kufahamika. Tusiwe sisi wengine ndio tunaosababisha kuona au kuingia kwa watu ambao tumewataja hapa. Hatuwezi kujua malengo ya baadhi ya watu, hatuwezi kufahamu dhamira ya baadhi ya watu. Ni vyema sisi wenyewe tuwe tayari kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa katika maeneo yetu pale ambapo maafisa wetu wanafika, basi tuwape mashirikiano. Hawajafika, wapigieni simu, kuna moja mbili tatu. Huo ndio utaratibu wa kufanya kazi kwa mashirikiano. Na waahidi yoyote ambaye ataendelea kutoa mashirikiano, basi faida yake mimi nawaambia mtaiona kwa muda mfupi. Lakini nikipata taarifa kuna watu hawaendelee kutoa mashirikiano, na nyie pia mtaiona yale ambayo tutayafanya. Sitaki niyaseme hapa. Sisemi haya kwa kutisha watu, nasema haya kwa sababu tufanye wajibu wetu kama masheha. Baada ya kusema hayo, niendelee kuwashukuru kwa mara nyingine tena. Sikuja na hotuba, lakini nafikiria yanatosha haya niliyoyasema. Niwashukuru kwa dhati kabisa kwa maamuzi ambayo mmeyafanya. Mimi nasema tena kwamba imani yangu ni kubwa. Baada ya kikao hichi naamini kwamba yataibuka mambo mbalimbali ambayo yataweza kutusaidia jeshi la uhamiaji, lakini kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Hongereni kwa mara nyingine tena kwa maamuzi magumu ambayo mmeyafanya.